Hali gani ndugu mpenzi msikilizaji wa Us Sports, karibu kwenye wasaa mwingine tuweze kuzungumza ya kimichezo ambayo yamejiri katika viwanja kem kemu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi jezi nambari 7 mgongoni Eli7, anapatikana Instagram at 7 official TZ and this is Us Sports. Vita kubwa ya usajili imehamia kwa beki wa kati wa timu ya taifa Taifa Stars na klabu ya Coastal Union Bakari Mwamnyeto anayewaniwa vikali na klabu kongwe za Simba na Yanga katika usajili wa dirisha dogo la usajili inatarajiwa kufunguliwa mwanzoni mwa mwezi wa Disemba 2019. Katika vita hiyo, mahasimu wakubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club na klabu ya Yanga wameonekana kupambana vikali kuweza kupata saini ya beki huyo ambaye ameonyesha kiwango bora kabisa wakati wa mechi ya kimataifa ambayo Taifa Stars ilicheza dhidi ya Equatorial Guinea na kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu hiyo, huku Mwamnyeto akicheza na beki mkongwe Kelvin Yondani na kufanya kazi kubwa na ya ziada. Akizungumza na mtoa ripoti wa klabu ya Simba amesema ya kwamba Simba Sports Club hivi sasa inakabiliwa na ugumu wa kupanga kikosi hasa baada ya kupatwa kwa majeraha kwa beki wao tegemezi Erasto Nyoni, hivyo kuamua kupata mrithi ambaye atakuwa anafanya kazi hiyo wakati Nyoni au Wawa hayupo mchezoni. Akizungumzia kiwango cha Brazil Santos ambaye amesajiliwa msimu huu kwenye dirisha kubwa la usajili, amesema kwamba hajaridhishwa na uchezaji wake kocha mkuu wa timu hiyo Profesa Hans, hivyo kuamua kutafuta beki ambaye atakuwa akisaidiana na Wawa au Nyoni endapo mmoja wao atapatwa na majeraha. Kwa upande wa pili, beki mkongwe wa klabu ya Yanga Kelvin Yondani amesema kwamba timu yake itakuwa imefanya bonge la usajili endapo atafanikiwa kupata saini ya beki huyo mkongwe ambaye amecheza naye kwenye timu ya Taifa Stars na kuamini ya kwamba ataform pacha bora zaidi kwenye klabu ya Yanga. Alipotafutwa, katibu wa klabu ya Simba Dr. Arnold Kashembe amesema ya kwamba bado hadi bodi ya timu itapokutana mara ya kupata ripoti ya kocha mkuu wa timu hiyo Profesa Aussems, kama wanahitaji usajili wa beki hiyo basi watatoa taarifa hiyo endapo kocha huyo atamhitaji Mwamnyeto, japo dalili zinaonyesha kwamba klabu ya Simba inawazidi Yanga ujanja katika kusaka saini ya beki huyo ambaye anawasha moto na Kelvin Yondani.